Tunapozungumzia kuhusu lahaja za Kiswahili, hasa tunaongea vijilugha vidogo vidogo ambavyo vinapatikana katika lugha ya Kiswahili. Tukianza kabisa hapa jijini Nairobi au nchini Kenya, hasa madarasani tunatumia lahaja ambayo tunasema ni Kiswahili sanifu, lakini ukiangalia kwa undani uchunguze, hiyo ni lahaja ya Kiunguja, kwa sababu tulipokuwa na mchakato ule wa kusanifisha lugha ya Kiswahili, Kiswahili cha Unguja au Kiunguja ndicho kilichochaguliwa hasa kuwa kigezo cha kusanifisha lugha ya Kiswahili. Tukitoka pale darasani tunaenda sasa maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Kwa mfano tukienda Lamu tunapata lahaja ya Kiamu. Lahaja ya Kiamu ni pale ambapo utapata badala ya kusema maji watasema mai, badala ya kusema utapata badala ya kuwa na maendelezo yale ya kawaida ya maneno utapata kwa mfano kuna mkato mkato wa maneno, badala ya kusema wakati watasema wakti. Kuna vile vile tuna lahaja ya Kimvita ambao ni Kiswahili kinachozungumzwa pale Mombasa. Kiswahili hiki nacho vile vile kimechanganyika kidogo na Kiarabu, utapata namna wanavyotamka maneno kidogo yanakaribiana na Kiarabu. Kisha katika eneo lile lile la Mombasa tunakuja Jomvu. Pale kwa Jomvu kuna Kijomvu ambacho kinazungumzwa na wenyeji wa pale. Kijomvu kwa sasa kinaelekea kupotea kwa sababu ya usasa na kule kuhamahama kwa wenyeji na vile vile kuchanganyika kwa wanajamii. Kwa hivyo lahaja hizi zinazidi kuyeyuka. Tukienda upande wa Tanzania, pale Tanga wanazungumza Kimtangata. Ukija pale Unguja utapata Kiunguja ambapo pale ni Zanzibari wanazungumza Kiunguja. Ukienda pale Mtwara utapata wanazungumza Kimtwara. Vile vile kuna Kimrima ambapo kipo hapa mpakani Lungalunga karibu na Tanzania pale mpaka wa Tanzania na Kenya. Kwa hivyo lahaja hizi zote za eneo hili la Afrika Mashariki zote zina mchango mkubwa. Wale ambao wametafiti zaidi kuhusu visawe watagundua kwamba visawe ambavyo tunavitumia kama visawe ni maneno ambayo yanatokana na lahaja tofauti tofauti ya kutajia mambo. Kwa mfano moyo katika lugha sanifu tunasema moyo, lakini lahaja ile ya Kimvita utapata wanasema fuadi. Unapata lahaja ile ya Zanzibari watazungumzia mtima, sawa? Tukienda kule pale Kongo au Afrika Kati kuna lahaja ya Kingwana ambayo imechanganyika kidogo na lugha ile ya Wakongo wa pale mashariki mwa Kongo ambao wanazungumza Kingwana. Hizi zote ni lahaja ambazo zinachangia kukua kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo lahaja hizi hatuwezi tukazipuuza wala kukataa kuzitafiti. Ni vizuri tutafiti ili tujue namna lahaja zina mchango mkuu katika ukuaji na kusambaa kwa lugha ya Kiswahili. Kidogo kwa sasa hivi tukiangalia upanuzi na makuzi ya lugha ya Kiswahili, tukiangalia barani Afrika, mwanzo kabisa ningependa kuipa shirika lile au muungano wa Afrika ambao umeipatia Kiswahili nafasi kuwa mojawapo ya lugha ambazo zinatambulika na muungano ule wa Afrika, yani African Union. Kiswahili kimekubalika kama lugha rasmi. Vile vile tunaona kwamba Afrika Kusini mataifa mengi yanazidi kukubali Kiswahili. Kinakubalika na wengi wameanza kuchangia, ni kana kwamba wanaomba kwamba kitumike katika kufundisha. Mfano kule Afrika Kusini utapata kuna wanafunzi ambao wanatafiti au wanasoma Kiswahili. Ukija hapa Botswana, Mozambiki, Zimbabwe, tuje hapa ambapo tunaita Zambia, kaskazini kuwa mataifa haya Malawi, utapata Kiswahili kinakubalika. Wenyeji wa maeneo haya wengi wanazungumza lugha ile ya Kiswahili kama lugha unganishi. Ukija upande wa kaskazini, kwa mfano taifa la Somalia, kuna Kibajuni ambao ni lahaja ya Kiswahili, lakini ukija Mogadishu vile vile utapata Waswahili wapo wenyeji wa pale wanajaribu kuzungumza Kiswahili. Wasomali wengi ambao waliguria hapa Kenya, pengine hapa mjini Nairobi, wakarudi kule kule Somalia Mogadishu, utawapata sasa hivi wanatangamana wakitumia lugha ya Kiswahili. Ni maeneo haya ya Afrika Kati, Afrika Kusini utapata Kiswahili kinazidi kusambaa, lakini tukienda maeneo ya kaskazini kidogo kuna changamoto kwa sababu kinashindana na Kiarabu, na upande wa Afrika Magharibi kuna lugha zile, kwa mfano Kiigbo, Kihausa, Kiyoruba ambazo bado ni lugha ambazo zinatumika kama lugha unganishi katika eneo hilo la Afrika Magharibi. Lakini vile vile siku za baadaye tukiangalia tunaona kwamba Kiswahili kina nafasi kubwa zaidi, na siku za halafu pengine tutapata kwamba Kiswahili hiki kimekubalika kama lugha unganishi barani Afrika.